Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
14, kuna yule mgonjwa ni wa Kagera. Habari njema, wagonjwa watano wamepona. Kwa hiyo tumebakiwa na wagonjwa wa Dar es Salaam, Zanzibar na mgonjwa mmoja wa Mwanza. Na nasubiri taarifa za leo kutoka maabara, nazipataga kwenye saa 5 mpaka saa 6 mchana. Kwa hiyo sasa hivi sina taarifa za maabara, lakini tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba tutapata negative. Kama tutapata positive tutazitangaza. Amezungumza vizuri sana Sheikh Alhaj. Tuko hapa pia kwa sababu pia ya Mwenyezi Mungu. Kuna siku zinapita siku mbili tatu unapata negative. Nasema hiki ni kitu gani? Kwa hiyo bado ombi letu kwenu viongozi wetu wa dini, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Sayansi ipo, lakini na sayansi ya imani nayo ipo. Mimi naamini Mwenyezi Mungu anasikia dua zetu, anasikiliza sala zetu. Na nikiangalia mwenendo huu kama hivyo, utaenda siku mbili tatu unapata negative, inakuja siku moja unapata wawili, siku mbili watatu, siku moja mmoja, kwa sababu WHO alikuwa ametukadiria kwamba itakapofika mwezi wa 4 katikati tutakuwa na wagonjwa 1000 Tanzania. Tumefanya makadirio ya Afrika nzima, na itakapofika mwezi wa 5 katikati, mid-May, tutakuwa na wagonjwa 10,000. Hayo ndiyo makisio ya WHO. Kwa mpaka dakika hii tumesharuka kiunzi cha WHO, kwa sababu leo tangu tumetangaza mgonjwa wa kwanza tarehe 16 Machi hadi leo nikiangalia kuanzia leo tarehe 8, 9, twendeni mpaka tarehe 15, zimebaki siku 7, takriban siku 10, nipata wagonjwa niseme tu wagonjwa 10 kwa siku 10 watakuwa 100. Kwa bado kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kuendelea kuwahimiza wananchi kuchukua hatua. Kwa hiyo tunafurahi kwamba Katibu Mkuu wa Maendeleo ya Jamii na timu yake wameandaa kikao hiki hasa katika msimu huu. Tuna kesho, leo tuko kwenye Alhamisi Kuu, kesho tunaanza Ijumaa Kuu, lakini kwa Waislamu na ndani ya wiki moja mbili tunaanza Ramadhani, fungo la Ramadhani. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu sana kwa sababu tunakabiliwa pia na matukio muhimu ya kidini katika wiki chache zinazofika. Na mimi na wenzangu wizarani, naomba viongozi wangu wa dini niwaeleze ukweli. Wiki ya kuanzia Jumatatu mpaka wiki mbili ndipo itatupa mwelekeo wa hali ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 utakavyokuwa katika nchi yetu. Ndio itatuambia kama tutalala au hatutalala. Lakini tumeona sasa tuwaite ili pia tuweze kupeana taarifa za sahihi zaidi kuhusu ugonjwa huu, unaambukizwaje, nini hatua zinazopaswa kuchukuliwa, kwa sababu viongozi wetu wa dini mna mchango mkubwa sana katika mapambano dhidi ya COVID-19. Tunaamini mtawapelekea wazee wetu ugonjwa. Hatusemi watu wasee, lakini tujiulize katika mlipuko huu wa COVID-19 hususan Dar es Salaam hapa, je, nina haja ya kwenda kijijini? Kwa sababu tunaenda kuwapelekea ugonjwa wazee wetu, wazazi wetu, walezi wetu. Kwa hiyo sisi tunashauri kama kuna mtu anaweza kujizuia kutokwenda kijijini katika kipindi hiki, kwa kweli tunamshauri abaki. Lakini jingine ambalo nataka kulisisitiza kwa wazazi na walezi wenzangu, na hili naomba viongozi wetu wa dini mtusaidie. Shule zimefungwa, watoto wanazurura mitaani. Watoto ndio kimekuwa kipindi cha kwenda kwa mjomba, kwa kwenda kwa shangazi, kwa kwenda huku. Tunatakiwa kuwalinda na kuwakinga watoto wabaki nyumbani, sio kipindi cha watoto kuzurura zurura. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini tunawaomba sana, Muendelee na nyie kutoa rai kwa wazazi na walezi. Kuna wazazi wengine na walezi wengine wanawapeleka watoto sehemu zenye mikusanyiko na misongamano. Dhamira ya serikali kufunga shule, vyuo ni kutaka watoto wakae katika mazingira salama, wabaki nyumbani, sio kipindi cha watoto kuzurura na kuhangaika ovyo mitaani. Kwa hiyo hili viongozi wetu wa dini, na nafahamu sana baba zetu askofu, mtakuwa na misa za Pasaka Ijumaa na Jumapili, tuendelee kuyasisitiza hivi. Nimerudia kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa Mwenyezi Mungu anatutendea maajabu. Tumevuka kizigo kavu ile ambayo imewekwa na WHO. Walisema mid April tutapata wagonjwa 1000, mid May tutapata wagonjwa 10,000. Lakini kama tutachukua hatua kila mtu kwa nafasi yake, na kwa maombi yenu nyie viongozi wa dini na kwa maombi ya kila Mtanzania katika nafsi yake, tunaweza tusifike huko ambako wanatutabiria kufika. Na mimi naamini Tanzania haitafika huko. Naamini kabisa Tanzania hatutafika katika hatua hii. Kwa hiyo nimalize viongozi wetu wa dini kuwashukuru kwa
Subscribe Mwananchi Digital.